Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa sanadina maulana mustafana sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni mtume wa Allah kwa watu wote, yeye na ali na ahli zake pia. Baada ya kumshukuru Allah Taala, pia kutanguliza shukrani zetu sisi waja kwa huyu mtume aliyetujia na neema kubwa sana kwenda kumwelekea yule ambaye amemtuma kutufikia sisi, na pia sala na salamu kisha ziende juu yake heshima huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Niwaeleze tu leo nazungumza nikiwa na furaha kiasi chake. Barakallahu li wa lakum, Allah tubariki pamoja. Ni kwamba niwahusie pia nihusie nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ndio mara ya kwanza unatazama MTAVASSY TV Online, basi chini ya video yako kuna neno subscribe, liguse, kisha utaona alama ya kengele, gusa ili kufungua notification. Siku nyingine tukiingiza video nyingine mubashara itafika kwako mapema sana inshallah. Sawa, tunamwangalia mwizi leo katika ndoto, na ndoto hii naona YouTube imeuliza watu wengi sana, lakini aliyeuliza hata akanipa ushawishi wa kuja na clip video hii inayoonekana, video clip, ni kwamba Bwana Ali Jumbo huyu ameuliza katika jumbile lililonipa hamasa sana ya kutengeneza video hii, clip hii ya video ambayo inaonekana leo. Ni kwamba shekhe, nimeona mwizi mara kadhaa, lakini mwizi mwenyewe huyu amekuwa akiiba nyumbani kwangu kabisa mara zote. Sio mara zote anaiba nyumbani kwangu, anaiba nyumbani kwangu mara zote, na leo ameiba kitu miongoni mwa vitu vya nyumbani kwangu. Nimeona nizungumze kuhusu hii ndoto. Sheikh Ali, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah akupe baraka na neema. Inshallah mimi pamoja nanyi ambao tunatazama tupate sehemu ya baraka hizo. Kwanza kabisa niseme kwamba mwizi katika ndoto ana tafsiri pana kutokana na tarehe za mwezi mwandamo kama tulivyozungumza. Ndio maana utasikia ndoto hii huwa inajulisha kadha, pia huwa inajulisha kadha. Kujulisha kujulisha huku wakati mwingine kuna ikhtilafiana kutokana na siku ambayo ndoto hii imeonekana. Mwezi mwandamo ni siku gani? Mwezi mwandamo ni tarehe ngapi ya mwezi mwandamo? Sawa. Moja kabisa, mwizi ni maneno katika ndoto. Ukiona mwizi ameiba katika ndoto, maana yake kuna maneno ya uongo ambayo unafanyiwa wewe ile hali wewe mwenyewe hujui. Ila inshallah maneno hayo kwa muda mchache mbele utakwenda kuyafahamu. Pili, ufahamu ya kwamba hii asili yake ni maneno mabaya. Hii ndoto asili yake pia ni mambo mabaya mabaya, mambo mabaya mabaya kwa mtu kumfikia. Unaweza ukawa unafanya dhambi nyingi kwa kuona ndoto hii, ukawa unaambiwa kwamba tubia katika muda huu sasa, tubia kwa Mola wako kwa sababu muda kabla hauja kupita, tubia. Kuna siri kubwa sana ndoto ya mwizi, wakati mwingine hujulisha malakul mauti. Ndoto hii ya mwizi wakati mwingine hujulisha malaika mfishaji. Mtu unaweza kuona ndoto hii ukiona umeota hii ndoto kisha ukaitwa sehemu yoyote ile, zingatia sana sehemu hiyo kwenda kwake. Ikiwezekana usiende kabisa, tafuta siku nyingine inshallah utakwenda kwa ajili ya jambo hilo. Jambo hili kwa leo ukiliendea linaweza lisikutofiki nayo. Unaweza pia ukawa wafanya dhambi kama nilivyosema, unaelekezwa kutubia hivi karibuni. Jambo la nne tulishike pamoja ni kwamba mtu kuona mwizi katika ndoto kaingia ndani ya nyumba yake, basi ajue mambo yafuatayo. Inaweza ikawa alichukua kitu huyu mwizi, basi maana yake atamkosa mtu wake wa karibu, yaani wataachana yeye na mke wake au mtu wake wa karibu sana, watafarikiana kwa kuona ndoto hii ya mwizi. Lakini si hivyo tu, kwa kuona ndoto hii ya mwizi Kama haikujulisha hilo basi na akawa mwizi alichukua kitu ndani, basi fahamu kwamba kuna mtu mzima, kuna mtu anamzinia katika nyumba yake, anamfanyia uzinifu kabisa kabisa ndani ya nyumba yake. Kama kuna banati, atazame kwamba kuna mtu anamfanyia uzinifu. Lakini hata watoto wa kiume pia, mzazi akiona ndoto hii awe makini na watoto wake, kama kuna mtoto wake ambaye ana tabia kufanya uzinifu, anaweza akamletea matatizo, na pia ni jambo la dhambi, amkanye. Watu mabachela ambao hawapo katika ndoa wakiona hii basi ni mbaya tu kwake, kwa vile pia inajulisha kwake kuvikosa vitu anavyovipenda. Atakosa vitu anavyovipenda kama hivyo kwenye mahusiano haya ya ovyo ovyo pia, basi itajulisha kwamba wataachana katika muda huu. Kuona mwanachuoni, kuona mwanandoa akiona jambo hili litajulisha kwamba atapata migogoro yeye na mwanandoa mwenzake. Atapata migogoro yeye na mwanandoa mwenzake, na hali haitakuwa shwari baina yao. Ni jambo baya kuona ndoto hii. Mara nyingine mtu anaweza akaona mwizi na akawa anamjua. Sasa ndoto hii itakuwa na maana nzuri na utapata matarajio yako. Utapata matarajio yako. Lakini umemwona mwizi ameiba tena kwa kutoa tofali katika nyumba, amevunja tofali akatoa. Huu ni uzinifu moja kwa moja. Kwa watu wote wale wakiona ndoto hii itajulisha kwamba kunafanyika uzinifu ndani yake. Kama una mke una mume, basi muonye mwenza wako, lakini usivunje ndoa. Wafasiri wengi wa ndoa kubwa wa zamani husema hii ndoto katika baadhi ya hali kwamba kufanya dhambi kubwa kwa mwonaji, kula riba au kupata mali ya haramu. Wameizungumza hivyo wakina Sheikh Ibn Sirin rahimahullah ta'ala. Mimi nikwambie kwamba kuna tafsiri za kisasa na tafsiri za zamani, kwa sababu hali ya maisha inabadilika. Hata fatwa hizi, fatwa za maimamu wanne wale mauthuqu, bado fatwa za mashekhe mbalimbali zitakazo zinatakiwa sasa hivi ziwe zinazingatia wakati. Wakati kuna mambo ya wakati wa kiza, kipindi kile kulikuwa hakuna ugunduzi zaidi, lakini sasa hivi kuna ugunduzi zaidi. Kwa watakuwa watu wazingatie zaidi Qur'ani na waone namna gani fatwa zinabadilika. Fatwa hizi tunazoziona kila siku insha Allah taala zinabadilika kwenye kila nyakati, muda unavyokwenda na zenyewe zinabadilika. Hivyo kwa tafsiri za kisasa hujulisha maradhi kwa watu wa karibu, mara chache sana kujulisha kifo, pamoja na mwizi pia kuwa malakul mauti, malaika wa umauti. Lakini pia kuna mtu ameona mwizi, na sio kuona tu mwizi katika ndoto, bali ameona huyu mwizi mwenyewe akiwa amemkimbiza. Yaani huyu mtu amemkimbiza mwizi usingizini kwa hali moja ama nyingine, kikirikakara zikawa nyingi sana. Hii hujulishwa kuondokwa na matatizo, shida, dhiki, maradhi na udhaifu aliyokuwa nao. Kumkimbiza mwizi, usipomshika basi ongeza jitihada. Kama hujamshika mwizi, ongeza jitihada katika maisha yako ili uweze kupata mafanikio. Kinyume chake utaendelea kuhaso kila siku. Mipango yako itajadudi, ifanye kuwa sawa sawa ili mambo yako yaende vizuri. Pia mwizi wakati mwingine hujulisha mtu mwenye hasadi. Ukiona unaibiwa, inawezekana kuna mtu ambaye anasababisha mipango yako na kurudisha nyuma, kichawi. Hii lakini kutokana na kalenda maalum ya tarehe mwezi mwandamo, tumezungumza hili jambo la tarehe za mwezi mwandamo mara nyingi sana. Ukimkamata mwizi, basi mipango yako itanyooka, au utafanya fumanizi au jambo zito kuwa utalishinda insha Allahu taala. Hizi ndiyo maana za mtu kuona mwizi katika ndoto, katika sura ambazo mimi nimejaribu kuzieleza hapa kwa uchache ili tusichukue muda zaidi. Lakini ifahamike kwamba kuna maana zinaweza zikazaliwa kutokana na ile kanuni sita za mwezi mwandamo. Maana inaweza kubadilika kutokana na kile ulichokiona.
Na ziko maana nzuri zaidi na ziko maana mbaya zaidi tafsiri hii. Nimeeleza kwa uchache sana yale ambayo watu wanaweza wakapata faida kwa kuona ndoto hii ya mwizi katika ndoto. Inshallah, katika usingizi wako ukiona jambo, comment katika video zetu. Na kama ulicomment huko nyuma tulikuwa hatuja kujibu, tumejitahidi kujibu juzi takriban watu 800, tumejibu comment 800, na usiku wa juzi, jana usiku kurudi nyuma, siku kwa mkia leo kurudi nyuma. Kwa hivyo nina matarajio yangu kwamba tutawapa huduma zilizokuwa bora zaidi. Tunaomba mtuchangie tupate laptop kubwa ambayo itakuwa na uwezo zaidi. Tumepata laptop ya kutumia kwa muda ili huduma zetu zisisimame kwenu. Tunataka tupate vifaa kwa ukamilifu, at least tupate mic boom za kufanyia kazi, tupate mic ya kupachika, tupate pia mixer kwa ajili ya kutengeneza vizuri sauti na pia kuboresha huduma zetu hizi kwenu ni jambo lililokuwa bora sana. Hivyo tunaomba tushirikiane katika kheri hii. Watu wengi wameibiwa na kudhulumiwa na kudanganywa na watu waongo, wengine wakawa wanadhulumiwa dhulumiwa tu. Wanaambiwa ndoto yako hiyo ni hatari, mtu anatishwa. Nilipokea kwa ndugu yetu mmoja yuko Burundi, alinipigia simu juzi, ananiambia shekhe, wallahi ndoto nimemsimulia mtu mmoja akanitisha sana miongoni mwa mashehe nyinyi. Mwenyezi Mungu anaona haya mambo, lakini nimekuja kuangalia katika channel hapa, nimeona tafsiri uliyoisema na tukio lililotokea baada ya kuona hii ndoto ni vile vile. Shekhe, Allah akupe baraka na neema inshallah, amin. Mwenyezi Mungu atakabali dua hii ipande hasa mbinguni. Niseme tu ya kwamba tunahitaji kushirikiana ili kuboresha kheri hii. Wengi wanapoona na kuongozeka katika dawa hii, basi tunapata kheri mimi pamoja na wewe uliyechangia inshallah. Tuna shida, tusaidiane kutengeneza hii channel yetu, tutengeneze huduma zetu ziwe huduma bora zaidi. Watu wengine pia ambao watakuja katika miaka inayofuata, miaka na miaka, video hizi watazikuta na watazitumia. Sisi leo tunanufaika na fatua ambazo ametoa mashekhe katika msimu iliyopita, tunanufaika nazo. Watu ambao ni wafikiriaji mno katika ilmu wametuondoka, mashekhe wakubwa katika ulimwengu huu wa kidunia, tumebakiwa na elimu zao kwa njia ya YouTube, tumebarikiwa na elimu zao kwa njia za vitabu, na sisi tumeandika vitabu inshallah, vitafsiri za ndoto tunavisambaza sasa inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie haya majambo yaende yakalete faida kubwa sana na tunufaike mimi pamoja na wewe. Tuchangie kwa namba za simu hizo kwenye skrini hapo ambazo umekuwa ukiziona. Tuchangie ili tuboreshe huduma zetu, mwenye 200,000, 300,000, mwenye shilingi 50,000, mwenye shilingi 10,000. Basi inshallah tusaidiane katika haya. Barakallahu li wa laka, ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.